Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, leo tunamalizia msururu wa durusu zetu hizi kuhusiana na siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, siku ambazo ni bora kufanya amal kuliko kufanya amal katika siku nyingine, ikiwa leo ni siku ya Arafa tarehe 9 ya mwezi huu wa Dhulhijja mwaka 1441 Hijria, sawa na tarehe 30 Julai mwaka 2020. Leo tunamalizia fi fadli yaumi nahri wa wadhaifihi, kuelezea fadla za siku ya Idi na kazi zake, amali zinazofanywa katika siku hii ya Idi. Yaumun nahri yaumun adhimun, siku hii ya Idi, siku ya kuchinja, ni siku tukufu. Liannahu yaumul hajji akbar, kwa sababu hii ndiyo yaumul hajji akbar, siku ya haji kubwa. Lima warada an Ibni Umar radhiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala yaumul hajji akbar yaumun nahr, siku ya haji kubwa ni siku ya kuchinja, siku hii ya Eid al-Adha. Wa huwa afdalu ayami al-am, na hii ndiyo bora ya siku za mwaka mzima. Wa huwa afdalu ayami al-am, hii ndiyo siku bora katika siku za mwaka. Lihadithi Abdullah ibn Qurt radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna a'zama al-ayami 'inda Allah ta'ala yawmun nahri thumma yawmul qarri. Mtume sasa anasema siku kubwa kuliko siku nyingine kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni siku hii ya Idi, thumma yawmul qarri, kisha yawmul qarri, yani siku ile ya watu kwenda Mina na kushuka pale Mina ndiyo yaumul qarri. Yaumul qarri ni ile siku ambayo inafuatia siku ya Idi, ambapo ni tarehe 11 ya mwezi huu wa Dhulhijja. Watu wanakwenda Mina na kutulizana kule, ndio imeitwa yaumul qarri. Kwa hiyo inna a'dhama al-ayami 'inda Allahi ta'ala yaumun nahri thumma yaumul qarri, siku kubwa kabisa kuliko siku nyingine kwa Allah mtukufu ni siku hii ya kuchinja, siku ya Eid al-Adha, kisha yaumul qarri, kisha siku ya qarri, siku ya kutulizana mahujaji pale Mina ambapo ni tarehe 11. Wa Eidun Nahri afdalu min Eid al-Fitri, Eid hii ya kuchinja Eidul Adha ni bora zaidi kuliko Eid al-Fitri ile baada ya Ramadhani. Lianna Eid an-Nahri fihi as-salatu wan-nahr, kwa sababu katika Eidul Nahri kuna sala na kuna kuchinja. Wadhalika fihi as-sadaqatu was-salah, na hiyo Eidul Fitri kuna sadaqa ile zakatul fitri na sala. Wan-nahru afdalu min as-sadaqa, na kuchinja mnyama udhiya ni bora zaidi kuliko kutoa sadaka, kuliko zaka hiyo zakatul fitri ya Eidul Fitri. Wa yaumun nahri yajtami'u fihi sharafu al-makani waz-zamani lihadha al-musim, siku hiyo ya kuchinja, siku ya Eid al-Adha, hukusanyika ndani yake utukufu wa mahali na utukufu wa zama kwa watu wa msimu ule wa haji. Lianna qablahu yawma Arafa wa ba'dahu ayyamu at-tashriq, kwa sababu kabla yake, kabla ya siku ya Eid an-Nahri ni siku ya Arafa na baada yake ni siku za tashriki tatu. Wa kullu hadhihi al-ayami a'yadun li ahli al-musim, na siku zote hizi ni idi kwa watu wa msimu wa wale mahujaji, kama taqaddam, kama ilivyotangulia. Wa fi hadha al-yawmi wadhaifu nurattibuha fima yali, na siku hii ya kuchinja, siku ya Idi, kuna amali nyingi tunazipangilia kama ifuatavyo. Kwanza, alkhuruju ila almusalla, ni kutoka watu kwenda musalla, mahali pa kusalia.
Yusannu an yakuna khurujuhu ila musalla al-Eid ala ahsani hay'a, ni sunna kuwa kutoka mtu kwenda katika mahali pa msala wa Idi awe katika sifa nzuri, mutazayinan bima yubahu, hali ya kujipamba kwa mavazi ambayo yanahalalishwa, mutatayiban, hali ya kujitia marashi, labisan ahsana thiyabi, hali ya kuvaa mtu nguo yake nzuri zaidi, taasiyan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliannahu yaumul jamali wa yaumu zina, na kwa sababu hii ni siku ya kujipamba, hii ni siku ya uzuri na siku ya kujipamba. Kila Muislamu anatakiwa atoke kwa nguo yake nzuri, ajipambe na kujitia marashi. Wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma qala akhadha Umar jubbatan min istabraq tuba'u fi suqi fa akhadhaha, alichukua Umar radhiyallahu anhu joho lile la hariri linalouzwa sokoni, fa akhadha, akalichukua. Fa ata rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, ya rasulallah ibta hadhi, ewe mtume wa Allah, nunua hili joho, tajammal biha lilidi walilwufud, jipambe nalo kwa sababu ya Idi, kwa ajili ya Idi na kwa ajili ya wufud, wajumbe wanaokuja hapa kwako. Ibta'i hadhihi, nunua hili joho, tajammal biha lilidi, jipambe kwa joho hili kwa ajili ya Idi, walilwufud, na kwa ajili ya wajumbe wanaokuja. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama hadhihi libasu man la khalaqa lah, ili ni vazi la mtu ambaye la khalaqa lahu. Alhaditha. Qala Sindiyu minhu ulima anna at-tajammula yawma al-eid kana adatan mutaqarraratan bainahum, imejulikana kwa hadithi hiyo kwamba kujipamba siku ya Idi ilikuwa ni ada inayothibitishwa baina yao as-salaf. Walam yunkirha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakukataza jambo hilo, ada hiyo hakuikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faulima baqauha, kwa hiyo imejulikana kubakia kwa ada hiyo ya kila Muislamu kujipamba, mwanamume kujipamba kwa ajili ya sala ya Idi. وقال الحافظ ابن حجر روى ابن أبي الدنيا والبيهقي بإسناد صحيح إلى ابن عمر أنه كان يلبس أحسن ثيابه في العيدين. Amepokea Ibn Abi Dunya na Al-Baihaqi kwa isnadi iliyo sahihi kwa Ibn Umar kwamba alikuwa akivaa nguo yake nzuri zaidi katika nguo zake katika Idi mbili, Idi al-Fitri na Idi al-Adha, alikuwa akivaa nguo nzuri zaidi katika nguo zake Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Waqad sahha al-ightisalu qabla al-Eid an ba'd as-salaf min as-sahaba wat-tabi'in, imesihi kuoga kabla ya Idi kwa baadhi ya salaf katika masahaba na tabi'in, kwamba wanaoga kwanza halafu ndio wanavaa nguo hizo nzuri. Wayubakiru ila almusalla, na mtu anarauka kwenda hapo mahali pa kusalia, liyahsula lahu dunuwu min alimam, ili ipatikane kwake kuwa karibu na imamu. Mtu anatakiwa na arauke ende kwenye musalla al-Eid ili awe karibu na imamu. Wa fadlu intidhari sala, na pia ipatikane fadla za kungojea sala. Wa fadlu intidhari sala, na pia zipatikane fadla za kungojea sala. Wayubakiru ila almusalla, mtu anatakiwa arauke ende kwenye musalla al-Eid, liyahsula lahu dunuwu min al-imam, ili ipatikane kuwa karibu na imamu. Wa fadlu intidhari sala, na pia zipatikane fadla za kungojea sala, watu wasichelewe kwenda katika musalla. Lakini kwa bahati mbaya mwaka huu watu wanasali misikitini, kwa hiyo pia watu warauke ili wawe karibu na imamu na kupata hizo fadla za kungojea sala. Wayusannu mukhalafatu tariq, na ni sunna kutofautisha njia ya kuendea, Akirudi katika musalla kwenda nyumbani kwake baada ya sala Idi, arudi kwa njia nyingine. Wa yusannu mukhalafatu tariq, ni sunna kukhalifu na kutofautisha njia. Wa huwa an yadhhaba min tariqin wa yarji'a min akhar, na mukhalafatu tariq ni kwenda kwa njia fulani na kurejea kwa njia nyingine. Lima warada an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, kwa hadithi iliyokuja kutokana na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha kana yawmu eidin khalafa at-tariq, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikifika siku ya Idi hutofautisha njia, akienda kwa njia nyingine katika musalla, akirudi anarudi kwa njia nyingine. Kwa hiyo ni sunna. Waqad ikhtalafa al-ulama fi hikmati dhalik, maulama wamekhtalifiana katika hikma ya hilo la kugeuza njia, akirudi anarudi kwa njia nyingine. Faqila, imesemwa liyusallima ala ahli tariqaini, ili awape salamu watu wa njia zote mbili, ile njia ya mwanzo wanaokwendea na njia nyingine ya kurudia. Waqila, na imesemwa hikma yake liyanala barakatahu lfariqani, ili wapate baraka zake vikundi vyote viwili, wakati wa kwenda na wakati wa kurudi, vikundi vyote viwili wapate baraka zake. Waqila liyudhhira sha'air alislam, na imesemwa pia alikuwa kutofautisha njia ili adhihirishe alama za Uislamu. Waqila ghairu dhalik, na imesemwa yasiyokuwa hayo hikma ya kutofautisha njia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala an-Nawawi rahimahullah ba'da an dhakara al-aqwala, al-Imam an-Nawawi rahimahullah baada ya kutaja kauli hizo qala wa idha lam yu'lam as-sababu ustuhibba at-ta'assi qat'an wallahu a'lam, isipojulikana sababu ya hivyo ni sunna kumfuata Mtume qat'an. Kama isipojulikana sababu ya hikma hiyo ya kutofautisha njia, basi bado inabakia sunna ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam. Wa yusannu at-takbiru jahran, sunna nyingine na kazi nyingine inayofanywa katika siku hii ya Idi. Wa yusannu at-takbiru jahran fi tariqihi ila al-musalla, ni sunna kuleta takbira kwa nguvu, kwa sauti kubwa katika njia yake mtu ya kwenda mahali pa kusalia. Wa hatta yakhruja al-imamu lis-sala, na mpaka imamu atoke kwa ajili ya kuswalisha Idi. Yani mtu aendelee na takbira mpaka akifika pale katika musalla alete takbira hizo mpaka imamu aje kwa ajili ya sala Idi, ndio atanyamaza. Na hii ni kila mtu analeta takbira yake, kila mtu analeta takbira yake, sio takbira ya pamoja. Sasa hivi zimeanza zile takbira muqayyad kwa sala tano, lakini bado misikiti mingi wanasema kwa pamoja takbira zile, wakati sio sunna. Sunna ni kila mmoja aseme takbira zake kwa sauti yake, kwa sauti ya juu, lakini kila mmoja, lakini kusema kwa pamoja na kwa kuimba hiyo haikuja katika sunna. Qala Az-Zuhri kana an-nasu yukabbiruna fil Eid hina yakhrujuna min manazilihim hatta ya'tu ila al-musalla, watu walikuwa wakileta takbira katika siku ya Idi wakati wanapotoka katika nyumba zao mpaka wafike pale katika musalla, mahali pa kusalia. Wa hatta yakhruja al-imamu, na mpaka atoke imamu. Fa idha kharaja al-imamu sakatu, akishatoka imamu sakatu, hunyamaza. Fa idha kabbara, akishaleta takbiratul ihram kabbaru, na wao watu wanaleta takbiratul ihram. Kwa takbira hizi zinaendelea baada ya kufika katika musalla mpaka imamu aanze swala, ndio na watu nao wananyamaza kwa ajili ya kuanza swala ya Idi. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhuma idha ghada yawm al-fitri wa yawm al-adha yajharu bitakbiri hatta ya'tiya al-musalla. Alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma akirauka siku ya Idi al-Fitri na siku ya Idi al-Adha analeta takbira kwa sauti ya juu hatta yati al-musalla, mpaka afike pale mahali pa kusalia. Thumma yukabbiru, kisha anaendelea kuleta takbira hatta yati al-imamu, mpaka imamu afike. Wa idha sharaa fi al-khutbah taraka at-takbira, akianza khutba yule imamu huacha ile takbira, illa idha kabbara al-imamu, Fayukabbiru maahu sirran lima taqaddam, isipokuwa akileta takbira imamu na yeye huleta takbira pamoja na imamu kwa siri, lima taqaddama, kwa yale aliyotangulia. Walifi'li Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kwa kitendo cha Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imamu akileta takbira na yeye analeta takbira kwa siri. Watakbiru fi Eid al-Adha akadu min Eid al-Fitri, takbira katika Eid al-Adha hii ya kesho inasisitizwa zaidi kuliko takbira katika Eid al-Fitri, min jihati annahu yushra'u adbara as-salawat, kwa upande wa kwamba takbira za Eid al-Adha zinatakiwa zisemwe baada za swala. Wa annahu muttafaqun alayhi lam yukhalif fihi ahadun, na kwamba jambo hilo maulama wamewafikiana kwa jambo hilo, hakuna yoyote katika wao aliyepinga. Kwa takbira za Eid al-Adha ni akadu, zinasisitizwa zaidi kuliko takbira za Eid al-Fitri. Wayustahabu an yakhruja ila al-Eid mashiyan, na ni sunna mtu kutoka kwenda kwenye Eid musalla mashiyan, hali ya kwenda kwa miguu, lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kitendo chake hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kwa miguu katika musalla. Fa in kana almusalla ba'idan farakiba, ikiwa mahali pa kusalia Eid ni mbali akapanda kipando chochote, fala bas, sio vibaya. Ikiwa mahali pa kusalia Eid ni mbali akapanda kipando, fala ba'sa, sio vibaya. Wayusannu lilinsani fi Eid al-Adha alla yaakula shay'an hatta yusallia. Sunna nyingine katika Eid al-Adha ni sunna kwa mtu katika Eid al-Adha asile kitu chochote mpaka asali Eid. Wayusannu lilinsani fi Eid al-Adha alla yaakula shay'an hatta yusalli, ni sunna kwa mtu katika Eid al-Adha asile kitu chochote mpaka asali sala ya Eid. Lima warada an Abdullah ibn Buraida an abihi qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yakhruju yawm al-fitri hatta yat'am, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hatoki siku ya Eid al-Fitri mpaka ale. Wala yat'amu yawm al-adha hatta yusalli, wala hali kitu siku ya Eid al-Adha mpaka asali salatul Eid. Kwa katika Eid al-Fitri ni sunna kula kwanza, kufungua kwanza, halafu ndio kwenda katika musalla al-Eid. Lakini katika Eid al-Adha ni sunna imsak, kujizuia kufungua, kujizuia kula na kujizuia na jambo lolote la kufunguza mpaka baada ya sala ya Eid. Yani sio kula peke yake na kunywa peke yake, jambo lolote ambalo linafunguza anatakiwa mtu ajizuilie mpaka baada ya sala ya Eid. Qala Ibn al-Qayyim fi bayani hadi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, amesema Ibn al-Qayyim katika kuelezea muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amma fi Eid al-Adha fakana la yat'amu hatta yarji'a min al-musalla. Ama katika Eid al-Adha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hali mpaka arudi katika musalla wa Eid, fayakulu min udhiyatihi, halafu anakula katika yule kile kichinjwa chake cha udhiya. Akirudi anakula katika kile kichinjwa chake cha udhiya. Waqala Shawkani wal hikmatu fi ta'khir al-fitr yawm al-adha annahu yawmun tushra'u fihi al-udhiya wal aklu minha. Al-Imam Shawkani al-Yamani anasema katika kitabu chake Al-Mughni, katika kitabu chake Nailul Awtar anasema hikma ya kucheleweshwa kufungua siku ya Eid al-Adha ni kwamba hii ni siku ambayo tushra'u fihi al-udhiya, inatakiwa katika siku hii udhiya, mnyama yule wa udhiya, wal aklu minha, na kula katika mnyama huyo. Fashuria lahu an yakuna fitruhu ala shay'in minha, kwa imewekwa kwamba iwe kufungua kwake ni juu ya kitu cha huyo udhiya wake. Fashuria lahu an yakuna fitruhu ala shay'in minha, kwa imewekwa kuwa mtu kufungua kwake ni juu ya kitu chochote katika nyama za huyo udhiya wake. Wallahu a'lam. Salatu al-Eid wa fiha arba'u masail.
Sala ya Idi na ndani yake kuna masala manne. Alula fi hukmiha, masala ya kwanza hukmu ya salatul Eid. Nini hukmu ya sala ya Idi? Qala hadha sheikh, waqad dhahaba jam'un min ahli alilmi ila annaha wajibatun ala al-a'yan. Kundi la ahlul ilmi linasema kwamba salatul Idi ni lazima, tena wujub aini, wajibu wa kila mtu, ni lazima kila mtu asali salatul Eid, bidalili ma jaa an Ummi Atiya, kwa dalili ya hadithi iliyokuja kutoka na Ummu Atiya radhiyallahu anha qalat amarana, tani nabiy sallallahu alaihi wasallam, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an nukhrija fil eidaini alawatiqa wa dhawati alkhudur, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an nukhrija fil eidaini, tuwatoe katika idi mbili alawatiqa, wasichana walio karibu na kubaleghe, wadhawati alkhudur, na wale ambao tayari wamebaleghe wasichana pia tuwatoe. Amarana tani nabiy sallallahu alaihi wasallam an nukhrija fil eidaini alawatiqa wa dhawati alkhudur, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwatoe katika idi mbili alawatiqa, wale wasichana ambao wanakurubia kubaleghe, na pia wadhawati alkhudur, na wale wasichana wanawali ambao tayari wamebaleghe hawajaolewa, pia tuwatoe wende katika musalla al-Eid. Wa amara al-huyadha an ya'tazilna musalla almuslimin, akawaamrisha wanawake wenye hedhi wajitenge na pale mahali pa kusalia Waislamu, waende kule lakini wasisali, wakae mbali na musalla almuslimin wenye hedhi. Walamru bilkhuruji yaqtadi al-amra bisalati liman la udhra lahu. Hii kuamrisha kutoka, Mtume kuamrisha hawa kutoka, hii inahukumu kuamrisha kusali kwa ambaye hana udhuru. Kwa ambaye hana udhuru ni wajib. Mtume ameamrisha asali, au wasichana ambao hawana udhuru wote ni lazima wasali. Wa idha kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara an-nisaa farrijalu min babi aula, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha wanawake watoke wende katika musalla al-Eid, wanaume ni aula zaidi kuamrishwa kusali Eid. Wa idha kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara an-nisaa, akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha wanawake kwenda kusali salatul Eid, wanaume wao ni aula zaidi amri hii wende wakasali sala ya Eid. Kwa hiyo amri hii ni ya wajib, ni ya ulazima. Wa mimma yadullu ala wujubiha, na katika hadithi na dalili zinazofahamisha wajibu wa sala ya Eid, annaha musqitatun liljumaa, ni kwamba sala ya Eid inaangusha wajibu wa sala ya Ijumaa idha tafaqata fi yawmin wahid, zikiwafikiana katika siku moja, kama sayati insha Allah, kama itakavyokuja insha Allah. Hii ni dalili nyingine ya nguvu inaonyesha kwamba salatul Eid ni lazima kwa kila mtu, kwa sababu salatul Eid inaangusha wajibu wal Jumaa. Akishasali mtu salatul Eid, si lazima kusali salatul Jumaa ikiwa zimewafikiana siku moja, lakini ulazima wake ni kusali salatul dhuhri nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu ni yenye kuangusha wajibu wal Jumaa, ina maana kwamba hii salatul Eid nayo ni lazima kama itakavyokuja insha Allah. Wama laysa biwajibin la yusqitu ma kana wajiba, jambo ambalo si wajib haliwezi likaangusha jambo lililo wajib. Ingekuwa hii si wajib, salatul Eid ni sunna, isingeweza kuangusha wajibu wal Jumaa, lakini imeweza kuangusha wajibu wal Jumaa, kuonesha kwamba na hiyo salatul al-Eid ni wajib, nayo ni lazima. Wa hadha qawlu Abi Hanifa wa riwayatin an Ahmad au riwayatun an Ahmad. Hii ni kauli ya Abi Hanifa na ni mapokezi ya Imam Ahmad. Ikhtaraha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa tilmidhuhu Ibn al-Qayyim, amekhitari kauli hii Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim. Wa ikhtarahu Ash-Shawkani, pia amekhitari kauli hii al-Imam Ash-Shawkani al-Yamani, wa Sheikh Abdurrahman as-Sa'di, kadhalika Sheikh Abdurrahman as-Sa'di rahimallahu al-jami'. Walqawlu bilwujubi qawiyun, na kauli hii ya kwamba ni wajib salatu al-Eidaini ni kauli yenye nguvu.
Lihadithi Ummi Atiyata radhiyallahu anha, kwa hadithi ile ya Ummu Atiya radhiyallahu anha. Lakin qad yushkilu alayhi aladilla allati tufidu annahu la wajiba illa as-salawati al-khams, lakini huwa ikatatiza dalili hizo, dalili huwa zikakatatiza dalili ambazo zinafahamisha kwamba hakuna wajibu isipokuwa sala tano. Dalili hiyo huenda ikatatiza wajibu huu wa salati al-Eidain, ka hadithi Anas radhiyallahu anhu fi qissati al-A'rabi, kama hadithi Anas radhiyallahu anhu katika kisa cha yule bedui, lamma saala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam amma yajibu alayhi min as-salah, wakati alipomuuliza Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kuhusu sala ambazo ni wajibu juu yake. Faajabahu sallallahu alaihi wasallam as-salawatul khams, Mtume sallam akamjibu sala za lazima kwamba ni hizi sala tano. Faqala hal alayya ghayruha, akauliza tena huyu bedui, hal alayya ghayruha, je ni wajibu juu yangu sala nyingine zisizokuwa hizi? Qala la, Mtume akasema hapana, illa an tatawwa, isipokuwa ukijitolea ukasali sala za sunna. Kwa hiyo hadithi hii inamaanisha na kufahamisha kwamba sala tano hizi za faradhi peke yake ndiyo za lazima, nyinginezo zote ni za sunna. Kadhalika wa hadithu Ubada ibn Samit, hadithu Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema khamsu salawatin katabahunna Allahu ala alibad alhaditha. Mtume alisema sala tano amezifaradhisha Allah kwa waja wake. Hadithi inaendelea hiyo, khamsu salawatin katabahunna Allahu ala alibad, sala tano amezifaradhisha Allah kwa waja wake. Walwujubu alaini yahtaju ila dalilin salimin min almuarid, wajibu wa aini, wajibu wa kila mtu unahitajia dalili yenye kusalimika na kipingamizi kingine. Walwujubu alaini yahtaju ila dalilin salimin min almuarid, wajibu aini, kwamba wajibu wa kila mtu huu unahitaji dalili yenye kusalimika na muarid, na kipingamizi. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha Muadhan radiyallahu anhu ila al-Yaman sanata 9 lam yadhkur lahu illa as-salawati al-khams. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompeleka Muadh bin Jabal radiyallahu anhu kule Yaman mwaka wa 9 kwenda kufanya dawa, hakumtajia isipokuwa hizi sala tano tu. Wa ala hadha fa inna salata al-Eid wallahu a'lam imma annaha fardhu kifaya au sunnatun muakkada. Kwa hiyo hii salatu al-Eid wallahu a'lam aidha ni ima ni fardhi kifaya au ni sunna muakkada, lakini sio lazima ay wajib aini. وقد دل حديث أم عطية رضي الله عنها المتقدم على مشروعية خروج النساء لصلاة العيد. Imefahamisha hadithi ya Ummu Atiya radhiallahu anha iliyotangulia sunna ya kutoka wanawake kwenda katika salatul Eid, bisharti an yakuna dhalika ala wajhin tu'manu ma'ahu alfitnatu bihinna wa minhunna, lakini kwa sharti ya kuwa watoke katika njia ambayo husalimikwa au husalimishwa fitna pamoja na njia hiyo kwa hao wanawake na kutokana na hao. Fayakhrujna mutahajibatin, watoke hali ya kujifunika nyuso zao, ghaira mutatayibatin, bila kujitia marashi, wala mutabarrijatin bizina, wala kudhihirisha mapambo yao, baidatin an amakini rijal, hali ya kuwa mbali na sehemu zile za wanaume za kusalia. Watoke hivyo, watoke isalimike fitna kwao, watoke hali ya kuwa mutahajibat, hali ya kujifunika mwili wao, ghaira mutatayibatin, bila kujitia marashi, wala mutabarrijatin bizina, wala kudhihirisha mapambo yao, baidatin an amakini rijal, hali ya kuwa wawe mbali na sehemu za wanaume. Wa khutbatul Eid sunna, ama khutba ile na khutba ya Eid ni sunna, yanbaghi hudhuruha walistifadatu minha ilman wa amala, Khutbatul Eid ni sunna kusikiliza, inatakikana kuhudhuria na kupata faida ya khutba hiyo kwa ilmu na kwa kutekeleza. Waqad rawa Abdullah ibn Sa'ib radhiyallahu anhu qala shahidtu al-Eid ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam falamma qada as-salata qala inna nakhtubu faman ahabba an yajlisa falyajlis wa man ahabba an yadhhaba falyadhhab. Sema nilishuhudia Eid pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomaliza salatul Eid akasema inna nakhtub, sisi tunakutoa khutba, faman ahabba an yajlisa falyajlis, anayependa kukaa akae asikilize, waman ahabba an yadhhaba falyadhhab, na anayependa kwenda na aende. Masala mengine, laysa li salati al-Eid sunnatun qablaha wala ba'daha, salatu al-Eid haina sunna kabla yake wala haina sunna baada yake. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah laysa qabla al-Eid wala ba'dahu salatun qattu, hakuna kabla ya Eid wala baada yake sala yoyote kabisa, isipokuwa kuna sunna ya baada al-Eid nyumbani. Baada ya kusali salatu al-Eid mtu akirudi nyumbani iko sunna ya rakaa mbili kama alivyosali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masala mengine, idha fatat salatu al-Eid, ikifutu salatu al-Eid mtu akiikosa, idha fatat al-insana salatu al-Eid, salatu al-Eid akiikosa mtu, famin ahli al-ilmi man qala biqada'iha ala sifatiha, kuna katika ahli al-ilmi wanaosema ilipwe sala hiyo kwa sifa yake ile ile. Fayusalliha rak'ataini, aisali mtu rakaa mbili, bitakbirati zawaid, kwa zile takbira zenye kuzidi, lifi'li Anas radhiyallahu anhu, kwa kitendo cha Anas radhiyallahu anhu aliyefanya hivyo. Wahakahu Ibn al-Mundhir an an-Nakhai wa Ibn Sirin wa Ata wa Mujahid wa Ikrima. Wa bihi qala Malik, pia kauli hiyo anaisema Imam Malik kwamba yajuzu kuilipa. Wa Shafi'i pia amesema hivyo, wa Abu Thawr. Huwa riwayatun an Ahmad, na hiyo pia ni riwaya ya Imamu Ahmad. Waliannahu qada'u salatin, sababu hiyo ni kulipa sala. Fakana ala sifatiha kasairi salawat, kwa hiyo inakuwa kuilipa kwa sifa hiyo hiyo yake kama sala nyingine zinazolipwa. Wa minhum man qala, na kuna katika maulama wanaosema yukhayyaru baina qada'iha rak'ataini au arba, mtu anakhiarishwa baina ya kuilipa rakaa mbili au rakaa nne. Anakhiarishwa mtu baina ya kuilipa rakaa mbili au kuilipa rakaa nne. Almas'alatu arrabi'a wal akhira, idha ijtama'a al-Eid wal Jum'a, ikikusanyika Idi na Aljumaa, ikiwa siku hiyo ya Idi ni siku ya Ijumaa kama kesho ni siku ya Ijumaa na ni siku ya Idi al-Adha mwaka huu wa 1441 Hijria. Kwa hiyo idha ijtamaa al-Eid wal-Jum'a saqata wujubu al-Jum'a amman salla al-Eid ala al-adhhar min aqwali ahli al-ilmi. Ikikusanyika Idi na al-Jum'a utaanguka wajibu wal-Jum'a kwa yule aliyesali Idi, hiyo ni Idi al-Adha au ni Idi al-Fitri. Ikitokea pia Idi al-Fitri siku ya Ijumaa, hukumu ni hii hii, wajibu wal-Jum'a utaanguka kwa yule aliyesali Idi ala al-adhhari min aqwali ahli al-ilmi, katika kauli iliyo dhahiri zaidi katika aqwali za ahli al-ilmi. Wayusalli makanaha salata adh-dhuhri, huyo ambaye hakuja katika salatu al-Jum'a atasali mahali pake salatu dhuhuri, atasali nyumbani rakaa nne. Kama hakwenda katika salatu aljumaa kwa sababu alisali Idi, basi huko huko nyumbani ni lazima asali salatu dhuhur rakaa nne. Wadalilu dhalika ma warada an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala qad ijtama'a fi yawmikum hadha 'idan faman sha'a ajza'ahu min aljum'a wa inna mujammi'un, zimekusanyika katika siku yenu hii idi mbili. Kwa hiyo anayetaka imemtosheleza ile aljumaa, imemtosheleza idi na hii aljumaa, wa inna mujammi'un, na sisi ni wenye kusali salatul jumaa. Kwa hiyo Mtume alisalisha salatul aljumaa siku hiyo ya idi. Kwa hiyo wale wanaotaka wanasali idi, halafu Wasipotaka kwenda aljumaa ni wajibu wasali ya dhuhuri nyumbani rakaa nne, na wanaotaka kwenda katika aljumaa wao kwao ni aula zaidi kukusanya baina salatul Eid na salatul Jumaa ni aula zaidi. Ndio anasema wayambaghi lilimami an yuqima aljumaa, na inatakikana kwa imamu wa msikiti kusimamisha aljumaa, kusali salatul jumaa taasiyan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye alisalisha salatul jumaa pamoja na Idi, haithu aqama aljumaa, wakati Mtume alisimamisha salatul jumaa. Waliyushhidaha man shaa shuhudaha wa man lam yahdhur al-Eid, imamu asimamishe salatul jumaa ili ahudhurie anayetaka kuhudhuria salatul jumaa, na ambaye hajahudhuria Idi pia ahudhurie aljumaa. Fa in salla al-insanu al-Eid wal-jum'a fahuwa akmalu, mtu akiswali Idi na aljumaa huo ni ukamilifu zaidi. Liyanala al-ajra, ili apate thawabu, wa yahdha bil fadila, na ili apate fadila za salatul Eid na pia fadila za salatul Jumaa. Wallahu a'lam. Hii leo ndio tunamalizia darasa yetu ya leo. Tutapata kidogo mapumziko ya siku kadhaa baada ya Eid, siku ya Eid na baada ya Eid tutakuja kuendelea tena rasail nyingine za kielimu baada ya Eid na baada ya ayamu tashriqi thalatha. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.